Basi kwa muda huu niombe kumleta mtumishi wa Mungu ambaye Bwana amemwandaa bila shaka kwa ajili ya kanisa. Karibu sana. Karibu. Karibu, karibu, karibu. Karibu sana, ubarikiwe. Asante. Mungu akutendee mema.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jamani, furaha ipo. Pefa Begwa. Begwa. Wangapi wanaikumbuka hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na kiti changu kule nyuma, halafu nilisikia kule nyuma, Begwa, Begwa. Haleluya. Nimeokoka, nampenda Yesu. Mimi ni mtoto wa Pefa kama nilivyosema. Pefa ni nyumbani. Nimekuwa hapa, haijalishi nilikuwa natoka naenda, lakini mimi ni wa hapa. Najua kuna sura mpya. Hey, mimi ni mtoto wa Pefa na hao wazee wetu ndio wametunoa. Bwana Yesu asifiwe. Naokoka, nampenda Yesu na Mungu akanibariki kabisa na nikaitwa baba. Mimi ni mume wa mtu. Kama ulikuwa unaangalia ule bwana pengine amepata mchumba. Haleluya. Mimi ni wa kwangu kabisa. Haleluya. Mungu alinipa mwanamke mzuri, ndio amenipendezesha hapa kama iko mahali hapa. Tena Mungu huyo huyo akaona hapana, acha nikuongezee. Alafu mimi nikakubali pigo. Mungu akanipa wengine mabinti wawili wazuri sana. Kwa mimi ni mume na baba watoto hao wawili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini pia nilikuwa hapa na Mungu akanipa kibali, nikatoka nikaenda huko, na amependezwa siku ya leo tu mahali hapa. Kuna wengi wananifahamu, nimekuja na kakaangu huyo hapa, msioni utungu, huyo hapa ndo kakaangu. Bwana Yesu asifiwe. Tena sijamfuatia, kuna mtu mwingine. Sasa watoto huwa tunanyang'anya nyang'anya tu. Bwana Yesu asifiwe. Pili, nilikuwa hapa, Mungu akanisaidia, natoka Las Vegas kutoka Marekani, na Mungu akanipa kibali cha kwenda kule. Nimekaa kule takriban miaka 8 hivi nategemea. Bwana Yesu asifiwe. Nilitoka hapa siko mtumishi, nikaenda huko, lakini Mungu akapenda, akaanza kunigeuza majina, nikaanza injili, nikaanza injili. Alafu nyinyi mna mahali pazuri kabisa kupiga injili. Sisi mambo kule ni magumu. Kimuuliza mtumishi wa Mungu Andre, tena ndo mjomba wangu huyo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wananiitaga mimi ni mtoto wa ujombani. Haleluya. Kule maisha ni magumu kwa ajili ya injili. Wewe una nafasi, sisi tunafanya hivi, kumwambia mtu Yesu anakupenda. So hapa kama unapata mtu anayekuambia Yesu anakupenda, huyo mtu anakupenda zaidi. Kule kuna mtu anakuambia Yesu anakupenda na kuuliza Yesu ni nani? Haleluya. Na muda mwingine ukikaa vibaya, wenzetu wanatembea na bastola na shuti, anaenda na hata hakuna chochote. Sasa hayo ndio mazingira na Mungu akatupa kanisa. Tukaanza pale, mimi ni mchungaji pale, mwangalizi wa kanisa inayoitwa Agape Family Pentecost Church, iko pale Las Vegas. Tumeokoka, tunampenda Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama Pefa unanipokea, basi tumshangilie Yesu kwa makofi. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuletea habari nzuri sana. Nimekuja huku na kuja kikazi, lakini Mungu akapenda ni lazima nianzie Pefa. Na nimekuletea habari nzuri sana. Luka 19. Mimi nitaenda haraka, alafu kuna aya zingine nitakwambia usome wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na bahati nzuri nikikuuliza umesoma, usiponijibu nitakusimamisha. Haleluya. Wangapi amekuja na daftari? Tuoneshane hivi. Wachache tu. Naona wengine wana memory card ndani. Sasa itapendeza tukikuuliza ambao una memory ndani itatusaidia. Basi Luka 19 tunaanza 41 hadi 44. Nasoma kwa jina la Yesu. Alipofika karibu, aliuona mji akaulilia akisema, Ungalijua hata wewe katika siku hii. Narudilia Luka 19:41 hadi 44. Sijui kama tumepaona. Okay, narudia kusoma. Alipofika karibu aliona mji akaulilia akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma. Hebu sema boma. Boma likuzunguke, watakuzingira na kukusuru pande zote. 44 nasema watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukufanya nini? Nini? Tumalizie wanaosoma. Kwa sababu haukutambua majira ya kujiliwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema nini? Ningefundisha ningepata muda. Muda mwingine naanza kujilaumu, nikikwambia habari tunaenda muda, lakini ndio hivyo. Muda mwenyewe unakataa. Bwana Yesu asifiwe. So nitajaribu kuhubiri haraka haraka, sitakuwa nasoma haya nakupa unaenda soma nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kuna habari ya mji. Yesu alipokuwa anapita akauona mji akaulilia. Ni kama vile Kigoma. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama vile Tanzania. Alipokuwa anapita akauona jinsi ilivyo akaulilia. Bwana Yesu asifiwe. Alipoulilia ile 22 kuna neno pale akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pa nani? Pako. Kwa sababu ya nini? Haukujua. Lakini laiti ungejua ya kwamba siku hii ni siku inayoleta amani. Au kujua kwa sababu, kwa nini? Kwa sababu muda umepita na yamefichwa nini? Machoni pako. Haleluya. Na nukuu ili unielewe. 23 inasema, 43 inasema, kwa kuwa siku zinakuja adui zako watakujengea nini? Boma. Wangapi wana maadui hapo? Usiogope, usisikie aibu. Si una maadui? Si unao? Wangapi? Tupepeane hivi. Haleluya. So wakati utafika adui zako watakujengea boma. Sasa boma kwa Kiswahili nini? Mtanisaidia? Boma ni nini? Halijaisha, ndo boma. So watafanya nini? Watakujengea jengo ambalo halijafanya nini? Ili wafanye nini? So watakujengea boma ambalo halijaisha. Na kuna yale maboma ambayo hayajaisha, kuna muda yanaamua kuanguka yenyewe. Ukimuuliza mwenye boma eti ameenda anatafuta. Huko amejenga msingi akapanda, kufika katikati budget ikaisha, anaenda anatafuta. So kula anapotafuta nije nimalize, anasikia nyuma, unajua ni mvua imepiga, boma limefanya nini? Moyoni mwake atasema nini? Mungu ushukuriwe, au kwa nini Mungu umenipitisha haya? Bwana Yesu asifiwe. Siko huko, ninapoelekea ni huko. Siku ya leo nakuletea Kigoma. Nakuletea habari nzuri sana. Boma walilokujengea vishindo vya wakoma vitasambaratisha. Hilo ndio neno letu. Boma walilokujengea, vishindo vya wakoma vitafanya nini? Ndio neno letu leo. Hebu sema amen. So boma walilokuwekea ndani ili amani iondoke, na amani imeondoka muda mwingine kwa sababu yako mwenyewe, lakini kwa sababu adui yuko pale anatuwinda, akajenga boma ila kuhifadhi. Na kuna mtu ameweka kabisa shida ni maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mtu ameweka kabisa magonjwa ni maisha yake. Na kuna mtu ameweka kabisa hii ni habari ya ukoo wetu. Muda mwingine aliyekuwa na uwezo wa kubomoa hiyo boma ni nani? Ni wewe. Lakini muda wa kumwambia Mungu ni muda wa kubomoa boma, unasubiria kwamba mchungaji ataniwekea mikono ndio unaingia kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Iko miji tofauti sana, na kila mji una tabia yake. Ukiuliza habari ya Marekani, kuna mji unaoitwa mji wa dhambi, ndio ninapoishi, Sin City, Las Vegas. Kila aina, sisi hatuoni aina ya dhambi kuambiwa, sisi aina ya dhambi naiona na macho. Bwana Yesu asifiwe. Kila aina ya dhambi unayoijua, mimi siambiwi, mimi naiona na macho. Mwaka jana nikapata mtumishi pale, nikamwambia baba, umeshawahi kuona dhambi ya macho? Ananiambia hapana. Nikamwambia ingia kwenye gari twende. Halo. Bahati nzuri alienda amevaa vizuri, akapiga na kona. Sa kitambulisho. Tulipofika ni watu wazuri sana, wakiona wanatuachia njia tunapita. Sasa alivyoanza nikamwambia, mchungaji, mbona unalia? Akasema, mbona watu wamekuja kwenye mkutano? Mbona mambo yako hadharani kabisa? Nikamwambia haya ndio maisha yetu. So pengine wewe unayakemea huko, mimi nayaona na macho, nayakemea kwa macho. Pengine Kigoma kuna mambo yanakusumbua, yanakukatisha tamaa. Kuna wenzako tunalala naye tunayaona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haujanielewa. Biblia inasema hivi, pale kwenye mlango mzuri, si mnapakumbuka? Palikuwepo bwana mmoja pale, na hili ilikuwa ni desturi yake kubebwa pale kwa ajili ya kuomba chakula. Sasa siku moja akaona vibwana hivi vinapita pale, nisaidie, kawaida yake. Kuna mmoja akasema, sisi hatuna chochote cha kufanya nini, lakini tulichokuwa nacho tutafanya nini? Sasa ule bwana alipoambiwa kwa jina la Yesu nenda, waliomuona walishangaa. Waliowadharau walifanya nini? Walimshangaa. Wakamwona, sio yule anayeomba mlangoni huyu. Na hujalishi kuna wengine kabisa wanakuona maisha yako, muda mwingine wamekuita unafanana hata kwao. Hello. Muda mwingine anakuita ule naye na kanisa ikamzoesha. Muda mwingine kila siku miaka yote maombi na maombi na maombi, lakini hawakujua kilichotokea. Haujanielewa. Stefano, kuna wimbo hapo wanaukumbuka, Stefano, unakumbuka wana wa Asafu? Bwana Yesu asifiwe. Na kuwekea msingi, nije nimalize tukae chini, sikusumbui hata dakika 30, sijui kama tutafika. Stefano alipokuwa anapigwa mawe, Biblia inashuhudia kwamba mbingu ikafanya nini? So waliokuwa wanapiga hawakujua kinachotokea kwake. Aliyekuwa anapigwa alikuwa asikii maumivu, lakini moyo wake ulikuwa unafanya ushuhuda. Shangaa, unapigwa lakini wao haumii. Wanashangaa unafurahia. Hello? Haujanielewa. Kamata Biblia yako, hatusomi hapa. Utaenda kusoma nyumbani. Wafalme wa Pili 6:24 33. Wafalme wa Pili 6:24 hadi moja kwa moja 33. Utaenda kusoma nyumbani. Hapa kuna habari ya mji wa Samaria. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inashuhudia ya kwamba ilifika wakati wakaenda kupigana, wakateka mji wa Samaria. Na nukuu ni kwa chemda wa kusoma. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuteka, njaa ikafanya nini? Ikaingia. Na Bwana Elisha alikuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Pakatokea wamama hawa, mmoja akamwendea mfalme, subiri nikwambie, hapa kuna vitu ambavyo vimetokea. Yakwambia sasa, Mungu kama hakufanya kitu kwako, mimi nifanyeje? Hello. Akamwambia basi nisikilize. Akasema unamwona mama huyu, tulikubaliana ya kwamba kwa sababu ya njaa tukule watoto wetu. Ukisoma hapo utaelewa historia. Naenda kwa jumla. Sasa sisi jana tumekula wa nani? Wa kwako. Sasa namwambia wa kwake na yeye, lakini mwenzangu amefanya nini? Hello. Hello. Unajua wanapokujengea boma, wanafikiria kwamba wako na macho ya kuona. Na kuna wengine tunakubaliana kabisa na moyo wako unakushuhudia ya kwamba mimi hii ni hali yangu. Mungu hajakuumba wewe hivyo. Hello. Mungu hajakutengeneza hivyo. Najua hujanielewa, kwa sababu unachokizungumza utanielewa ukinifuata vizuri. Mungu hajakutengeneza kwa sababu wewe hivyo, bali Mungu amekuumba ili uwe ushuhuda kwake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu njaa ilipoingia wakakubaliana hatuna mahali pa kwenda, bora tuanzane watoto wetu. Nikuulize swali, unavyompenda mtoto wako, njaa ifike tuanze kula kwako, utakubali? Lakini ule mama alikubali kwa sababu kulikuwa hakuna uwezekano. Muda mwingine walisubiri Elisha atasema, lakini sauti ya Mungu ikaficha. Na alikuwa na uwezo wa kuongea na Mungu na chakula kinaonekana, lakini kwa sababu ilikuwa wakati Mungu akasema Wakamwendea chama ya kwamba bora ni Mungu, lakini akasikia. Uwepo wa Mungu ulikuwepo, lakini Mungu akaficha. Na ndivyo wengi tulivyo. Hello. Na ndivyo wengi tulivyo. Muda mwingine unaweza ukaanza na Mungu, unafika wakati unajikuta kwamba mbona uhusiano umekatika ghafla. Na uhusiano wa Mungu haukatiki ghafla. Uhusiano wa Mungu unapokatika ghafla, kuna kitu kinatendeka. Na kama sio kosa yako, kuna kitu anakiandaa kwa ajili yako. Na kama sio kwa ajili yako, kuna kitu anakiandaa ili taifa ijue ya kwamba yupo Mungu aliyekuwa na uwezo wa kutatua. Hello. Mfalme akamwambia, mimi sina chochote cha kufanya. Hakuna uwezekano. Na huu wakati upo, unaweza ukakimbia. Kipindi cha corona, sisi wenzenu tumehamia maibada zetu tumehamia kwenye mitandao. Pengine nyinyi mlikuwa mnaingia. Sisi hatukupata hiyo bahati. Mchungaji hapa, mchungaji hapa, wa keyboard pale, waimbaji wawili hapa, ngoma naenda. Wote huko nyumbani kwako unapiga chicken, unaangalia kwenye simu ibada imeanza. So tulifikiria tukimbia kanisani, kulikuwa kuna msaada. Tukafikiri tukimbilia kwenye serikali, hakuna msaada. Tukafikiri tukimbia, wengine wakasema bora ningerudia Afrika. Kama hili ndo mwanzo, wengine hatuendi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kila anayetengeneza boma anakuja na mitazamo hii miwili. Kila anayekutengenezea boma anakuja na mitazamo hii miwili. Mtazamo wa kwanza, anajua kwamba yule anayetumwa kwako anajua anakuja kwako na anaambatana rasmi na yale mawazo ya yule aliyemtuma. Na ndio maana Biblia inasema kila atendaye dhambi ni mtumwa wa nini? Kwa sababu dhambi ikishaanza kukutumia unakuwa chini ya mamlaka. Lo, unakuwa chini ya mamlaka, unakuwa chini ya utawala mwingine kabisa. Hata kama kanisani ulikuwa unapiga deki nini, haufanyi, mambo yanaingiliana. Hata kama siku zote tufanye hivi michango, ulikuwa wa kwanza, mambo yanaanza. Tuna send off, tuna hivi, tuna hivi, tuna hivi, tuna hivi. Haya, mchango wa hivi, mchango wa hivi, mchango wa hivi, mchango wa baby shower, kuna harusi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna kitu kimefanya connection. So ni lazima uendane na yule anayekutumia. Jambo la pili, kila anayetumwa kwako anakuja na tahadhari kwa sababu anakufahamu. Nimetumika Air Force. Unajua Air Force? Nimetumika kwenye jeshi la Marekani miezi 6. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Air Force wanakupa order. Hii order uende nayo mahali, na wampi kila mtu order. So wanapokupa we order, unaenda mahali kwa order. Na unapofika mahali pale hauna ruhusa ya kufanya kitu hadi simu ipigwe makao makuu. Haya, timiza order. Unatimiza order. Lakini hata kama uko kwenye mission, unaambiwa mbona nataa maliza. Sasa hivi funga virago, geuka nyuma, ondoka. Ukisubutu kupiga mguu mbele na huko amekwambia ondoka, adhabu.
Ya nini? Kuna mtu amekusimamia. Bwana Yesu asifiwe. Acha niende nimalize ili unielewe. Ukisoma Wafalme wa Pili, najua watu wana neno letu hapo. Huyo wa Pili 7, utaenda soma nyumbani, nitaenda haraka. Huyo 7 unaanza 3 hadi 11. Pale utakuta habari ya vijana. Biblia inasema nini? Basi palikuwepo watu wanne wenye ukoma kwenye penye lango la mji. Naishia hapo nimalize, utaenda soma nyumbani. Biblia inasema palikuwepo kwenye mlango wa mji watu hao wanne wenye ukoma. Na asili ya zamani, ukiwa na ukoma hauwezi ukaikaa na watu, wewe ni mtengwa. So mwenye ukoma hawezi akaingia, anaishia kule. Bwana Yesu asifiwe. So palikuwepo na watu wanne ambao wametengwa. Sasa kama njaa inanguruma kule kwenye mji, sasa unafikiri wale watu wa ukoma watakulia wapi? Sasa kama mimi naisha maisha yangu ya kuomba, pengine yule kwenye mlango wa mzuri alikutana na wakina Petro. Sasa wale wangekutana na nani? Na kiu ya yule ilikuwa sio kwamba nikutana na Petro. Kiu ilikuwa ni nini? Kiu ilikuwa kwamba nipate, ndio maana nilimwambia sina chochote nilichokuwa nacho, simama uende. Kiu ikaisha, njaa ikaisha. Sasa kwenye ule mlango wale wenye ukoma ndani mna njaa, wakaanza kuulizana. Biblia inasema basi tukisema tuikae hapa tutakufa na njaa, tukisema tuingie mjini tutakufa na nini? Na njaa. Tufanye nini? Bora tujibebe wenyewe. Ambush. Yaani unajibeba mateka mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Acha nikwambie, aliyekutoa kijijini kukuleta hapa anajua sababu. Hello? Aliyekutoa wapi ukasafiri kuja Pefa anajua sababu. Kwa sababu ni maamuzi magumu, tena sio mepesi. Na wengine unaweza ukasikia, maana habari ya Washamu ilikuwa ni na uoga, walikuwa na jeshi wakali, walikuwa na uwezo mzito. So maamuzi ya kuamua tukienda mjini tutakufa na njaa, tukibaki tutakufa na njaa, bora tuende tujibebe kwa wanani. Kama watatuua basi tutakufa, wasipotuua tutakufa. Tufanye nini? Tujibebe. Ndio hayo maamuzi uliokamata. Nasikia Pefa mjini, Kigoma mjini kuna kanisa la Pefa, wanaombaga. Kuna mwingine anakuambia achana wale, sauti ya Mungu iliondoka muda mrefu. Unajua ni wanaombaga, mama ana hayupo. Hapana, niende nisiende. Ndio mwingine nitaenda wiki ijayo. Kuna sauti mwingine anakuambia unajua nini, kuna mahali pengine ukienda Mlole kuna acha wewe kaa hapa tu. Na kuna sauti acha niende. Na kuna wengine walikuja hapa wanakuja kupima. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wanasema nitaenda kwanza kupima. Miezi miwili ikipita sio mabadiliko, nafunga vya kwangu naenda. Kuna wengine wakasema siwezi, nitaenda pale niangalie tu hali ya hewa, alafu nikiona mambo hayaendi nafunga vya kwangu naenda. Si ndo maisha? Tunajua hivyo. Hapa kuna mtu ambaye alikuwa hapa Kadida. Tunamkumbuka. Hii ndio ilikuwa sehemu yake. Hapa. Tunamkumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Niliposema niende, nikamwambia Kadida nikifika Marekani najitahidi nifanye ninaloliweza nikutunzishe. Sasa nilipofika kufika wiki moja, wiki ya pili nikasikia simu Kadida amefariki. Hello. So wewe si wa kwanza kuja. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anakusudi. So waliposikia tuna uwezo wa kufanya chochote, twende tujibebe tu kwenye kambi ya nani? Ya Washamu. Kwa sababu ni lazima wakipenda watuue tutakufa, wasipotuua tutakufa. So walipokuwa kule kwenye kambi, ndivyo Mungu anavyofanya ndani ya maisha ya mwanadamu. Ukiwa unamtumaini. Lakini ikiwa unakuja kanisani, wataniombea, nikitoka maisha yako unaendelea. Kifo ni kawaida. Na kufa utafanya nini? So hakuna tajiri, hakuna rais, hakuna nani, wote destination wapi? Lakini kuna kifo cha aliyeokoka na kuna kifo cha mtu aja. Sasa mimi nikifa leo, Kwanza dunia yote itawaka. Kwanza Bwana Yesu asifiwe. Mnamjua fulani? Na kuna mwingine unamjua? Si mjui. Mbona alikuwa anaingia kanisani? Si mjui. Yule wa shati ya hivi. Si mjui. Ni mtu wa kanisani muda mrefu. Si mjui. Na kuna wale wanaokufa kiurahisi. Napenda niseme nini? Kuna watu waliokujengea hiyo boma ili ufie pale. Kuna watu walikuangamiza kwa sababu walipenda wakuonee. Kuna watu walikufunga wakasema atoboi na atoki, wakakukanyaga wakasema hakuna linalowezekana. Lakini leo nakwambia vishindo vya wanani. Hello. That's simple, that's life. Ndio maisha. Ni kawaida kabisa. So walipokuwa njiani, hata twende. Unafikiri mimi na wewe tufikirie sasa. Walikuwa wanazungumza nini? Kama wewe ndio ulianza ama watu kwenda kule, tukifa wewe ndio utabeba mzigo. Sasa kwa wewe twende tujibebe mateka kwa nani? PEFA. Na mwingine unapofika ndo hapa. Hii ndio PEFA Kigoma mjini. Hey. Mbona nilivyoambiwa sikukuta hivi hivi? Yaani wewe hujafuata watu, umemfuata Mungu. Hello. Sisi sote tumeolewa hapa, ndio maana nakwambia muda mwingine na mimi nikikanyaga sehemu wananiuliza umetoka wapi? PEFA Kigoma mjini. Bwana Yesu asifiwe. So walipokuwa njiani kule kwenye kambi la Washamu, wakasikia vishindo vya farasi, wakasikia vishindo vya maaskari wengi. Kumbe ni watu wanne tu tena wenye ukoma. Na siku zote mwenye ukoma anatembea hivi, ni mwendo wa kameleo, niende nsiende, nirudie nsirudie, nitafika nsifike, nina vidonda. Lakini waliposikia sauti maadui, hawakusikia mwendo wa wenye ukoma, bali wasikia sauti ya mafarasi. Kwa Mungu akatengeneza connection kwa moyo wa mtu aliyeokoka, moyo wa mtu aliyemkubali. Ukiingia vitani ni lazima unatembea unajiamini, hautembei kwa uoga. Sinaenda vitani, naenda kuvamia. Unafikiri unatembeaje? Aliyeokoka hatembei kama hivi. Habari ya asubuhi. Si unajua tena kawaida, hatuna cha kusema. Habari ya asubuhi. Kaafadhali. Unaendeleaje mama? Mungu ni mwema lakini nasikia. Hello. Umeshawahi kuona wagonjwa? Niliomba kibali cha kwenda nafanya huduma kwenye mahospitali. Ni kosa la jinai Marekani. Nikapewa kibali. Kuna mtu akanifanyia, akanipa kibali. Nikaanza safari. Sasa mimi naenda mlango wangu wa kwanza naanza kusikia harufu ningali kule. Kumbe sio harufu ya kwamba ni ya mtu, ni ya vidonda, mtu anaoza na anaona. Sasa sisi huku tumekuja na Mungu. Pale kuna mtu anasema bora mnitunge sindano nifanye nini? Nife. Sasa tulipoingia mle tu niliyokuwa nao nikasikia wanaanza wazungu wakaambia, Gasto, kwa nini umetuleta huku? Hivi ndio huwa mnafanya? Sema hey, tunafanya. Sisi tuingie tu. Tulipofika tunamuona. So wewe si mgonjwa. Amen. Hebu jiambie mimi si mgonjwa. Sema mimi si mgonjwa. Kwa sababu unapata uwezo wa kutembea. Kuna wenzako hawatembei. Una uwezo wa kula, kuna wenzako hawali. Hello. Tulipofika mimi namuuliza hi. Ameniangalia tu. Amekata tumaini. Kaambia unaweza ukanipa muda wako hata huu? Utakusaidia na utachange maisha yako muda wa dakika moja. Kaniuliza how? Kaambia nimekuletea habari ya Yesu. Kaambia who's Jesus? Hello. Sasa umepata bahati, Mungu amekupa neema, amekutoa huko. Anakuleta uende mahali fulani, pana kisima ambacho Mungu nimeandaa. Umekuja hapa, we piga hivyo hivyo, ni kawaida. Siku tunapata maharage tunapiga, hujafuata maharage umepata Mungu. Siku tunakosa tunalala njaa, nini unayetafuta achoki. Nikwambie nina miaka 4 silali masaa 8. Unalala masaa 8? Mimi nikilala ni masaa au 2.
Lo, tulipofika nikamwambia hai, muda wako unaendeleaje? Akaniambia kwanza unaona, nikamwambia tunaweza tukakuombea. For what? Unaniombea kwa nini? Pembeni yake kuna mwingine akasema, can you pray for me? Hello? Sisi kama umekataa tunaenda na Mungu wetu, hatukulazimishi, ni kisheria. Nikikulazimisha una uwezo wa kunifunga. Achana na vya kwako, tunaenda yule tuliyemwombea. Kabla kuja tukafungua, tukahaa, na unajua kuomba kwetu kwa wazungu wanaombaga vizuri. Hawa watu wanalalamika. Sasa sisi tumetimiza maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mwenyewe anaomba, dear God, I'm blessed. You know what? Pastor Mkaka, Mtumishi Mkaka, sisi hatuna hivyo. Sisi tunapoingia tunafungua, si tunapigana. Sasa kama Mungu amenipa tukaanza mle. Kwa jina la Yesu ondoka. Kwa jina la Yesu ondoka. Leo tunakataa mauti. Oh, pokea uzima. Tulipomaliza tukamwambia God bless you, tunaenda. Kesho kuja kuta ule aliyekataa amefariki. Aliyekataa amefariki. Neema itakuja muda mrefu. Yaani pale usipotii unakuja. Na baada ya hiyo wiki tulipoomba, radio zikaanza kutangaza, tukafungiwa hadi leo. Hello? Ndivyo walivyokata tamaa. Njaa ilipoingia walikata tamaa. Maisha yasikufanye ukate tamaa. Najua kuna watu wanatembea bado na laana. Hizo zisikukate tamaa. Kwa sababu kuna muda Mungu anatakutengenezea njia. Kuna wakati Mungu amekuandalia. Muda mwingine Mungu akikuponya leo utamkataa. Kwa sababu ni wengi. Nilikutana, nilikuwa naongea na mchungaji, namwambia unajua watumishi wengi waliotoka huku wakubwa walioenda Marekani hawafanyi kazi ya Mungu. Wote wachache mnaowajua. Na hata wewe muda mwingine ukienda utashinda. Nini njaa? Umeona chicken unasema mimi na Mungu wapi? Hello? Wale ukubali ukatae, nakwambia ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Acha nende nimalize. Acha nende nimalize. Napenda nikwambie waliposikia kishindo kinaokuja, mioyo yao waliwaza nini? Acha tukimbie. Mfalme ameenda kuwazima nini? Askari wengine. Lakini walishindwa kujua kwamba Mungu aliambatana na imani la wakoma na akaona kilichokuwa ndani yao, lakini Elisha alikuwepo. Challenge. Bwana Yesu asifiwe. Si Elisha alikuwepo? Kwa nini Mungu asingeambatana na Elisha? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu aambatane na watu wa ovyo ovyo wanaonuka? Ndivyo tulivyo. Aliyeokoka anaonekana hana thamani. Lakini Mungu haangalii vile unavyotuonesha. Mungu anaangalia umebeba nini, connection yako na yeye ikoje. Na hata unaweza ukaombewa miaka elfu, lakini kama utengenezi uhusiano wako na Mungu, unafanya kazi. Una imani, nina imani. Tuombe. Huku na huku unamwangalia mchungaji, amefunga macho hajafunga. Mbona kila siku ananiombeaga staili hii? Mungu amfunuli nyingine. Yaani tukisema amen amen. Bwana Yesu asifiwe. Acha nimalize. Nasema nini sasa? Maisha ni hatua. Kuna kushuka, kuna kupanda. Ninaposema kuna kushuka, ndivyo ilivyokuwa imani nao. Utashuka, utapanda. So vile unavyoshuka haujaambiwa ushuke tena. So unaambiwa usimame, na ndio maana Petro anamwambia kwa jina la Yesu simama uende. So pale unaposhuka, chunguza kwa nini umeshuka. Pale Mungu anapofunga uso wake kwako, chunguza why. Bwana Yesu asifiwe. Kuna walioanza magonjwa wameanza kuumwa miaka yote na wakasema mimi hii ni kawaida yetu. Na kuna ugonjwa kabisa ni wa ukoo. Tuko nao hapa wa ukoo. Sipandishe kidole, wasema kumbe ana ugonjwa wa ukoo. Tuna wale ambao sisi huwa hatufanyi hivi. Acha Kuumwa pepo sio tusi, na mzungu anaumwa pepo. Hello. Kila unachokiumwa wanaumwa. Maana tukienda kwenye kongamano tukiomba tu anafungwa kamba. Mwanangu wa kwanza akasema kumbe hawa nao huwa wanaumwa hivi hivi. So waliposikia mashaka vishindo vya ukoma walikimbia. So kilichofanyika ni nini sasa? So walipofika wenye ukoma kwenye lile pango, wakakuta wamekimbia, hakuna mtu. Wakashangaa, imekuwaje watu hao wakimbie? Lakini walipofika wakaingia kwenye nyumba ya kwanza, wakakuta chakula, wakastarehe, wakaanza kula. Taarifa baadaye. Hello? Biblia imesema vizuri pale. Wakakula wakashiba. Waliposhiba wakachukua mali za kwanza wakaweza ficha. Hawakuonesha. Wakaficha. Wakaenda nyumba ya pili. Wakakuta chakula na mali, wakaenda ficha. Ndani yao tuambizane. Twende tutoe taarifa. Wewe umetoa taarifa ngapi kwa mchungaji? Umetoa taarifa ngapi kwa viongozi wenu? Pale Mungu anapo, sio tunakuja kumshuhudia. Unajua kuna ile kumshuhudia inaonekana na mimi Mungu amenifanyia. Na kuna ile kutoa taarifa kwa Mungu umenifanyia. Na kuna ile habari unabeba mzigo wa kanisa. Kwa aliyeokoka anabeba mzigo wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Aliyeokoka ni mtumwa wa Mungu. Ni mtumwa wa Kristo. Umetoa taarifa ngapi? Na umeficha vingapi? Kwa sababu walifikiri watakufa na njaa, wakashangaa. Walipoenda kwa mfalme wakasema wamekimbia, hawakuamini. Imekuwaje watu hao wakimbie? So waliokimbia walikimbia vishindo vya watu wanne. Hello. So ulipokuja wakakuona kwenye mitandao yao kwamba ameenda kule, tutaonana. Akifika tu tutajuana. Na ulipofika mahali hapo ukakata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nakuletea kwamba boma walilokujengea watadumbukia, waliokudharau wataingia. Ninachokusihi, mpende Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi huleta mauti. Dhambi inatutenganisha na Mungu. Dhambi inakuandaa uende mahali pabaya. Dhambi inakuonesha sura na la maisha mengine. Ndio mfumo wa dhambi, ndio maisha ya dhambi. Wengi ni wavivu sana kutubu. Wanatubu akishakuwa hospitali. Nitie watumishi wa Mungu, ulikuwa wapi? Nina habari ya mwisho, ulikuwa wapi? Mauti au ni roho anasema ndani yako? Sifi, lazima niwaite waje waongee na mimi. Ulikuwa wapi? Ni muda. Uponyaji unaambatana na toba. Ushindi unaambatana na toba. Mamlaka yanaambatana na aliyekuwa juu yako. So kama uko chini hauna uwezo wa kupita hawa. Unaweza ukajua kuhubiri na kufundisha sana, lakini hauna mamlaka kushinda hao wazee. Unaweza ukawa unaongea na Mungu sana, lakini hauongei na Mungu kushinda hao wazee. Unaweza ukawa una uwezo wa miujiza kabisa, hiyo ni kawaida, lakini hauna uwezo wa sauti ya miujiza kushinda nani? Hawa wazee. Hawa ni jarafu. Hello? Sasa kama Mungu amekuleta PEFA kwa wakati mzuri, Mungu sasa amekuleta wakati mzuri, itumie hiyo fursa. Kama ulitegemea leo nitakwambia leo utabarikiwa, utafanya hivi, na kushauri. Najua kama mmenisikiliza, nimeanza kushauri mwanzo na kumaliza. Bwana Yesu asifiwe. So mimi nakushauri tu, nakuwekea msingi. Haujafanya bad choice. Ni muda mzuri. Kama uimbi kwaya, njoo ukajiunge. Na ukiona ndani yako unaona kuna kautumishi kana kufinya finya, wewe njoo tu mwambie baba, mimi naona ndani yangu mna kautumishi, lakini pengine ukaoni. Anakaona lakini anaona muda haujafika. Na ubovu wa bahati sasa hivi ndio shida. Bwana Yesu asifiwe.
Mara tatu basi. Bwana fulani alifanya na mimi nitafanya. Sijawa mchungaji, nilikuwa na vurugu sana kwa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na vurugu sana. Kwa bahati mbaya nikaenda kubarikiwa na wazungu wainjilisti. Sasa wewe ulibarikiwa na Mwafrika, mimi nabarikiwa na mzungu. Unaona hilo linaendana? Kwanza ukiniambia nakwambia kwanza tena mimi nimesoma, wewe hujasoma. Hello. Ubovu wa bahati, nikaenda kusoma uongozi, nikamaliza degree. Nikaenda kusoma theology, nikamaliza degree. Sasa mimi ninapokuja kanisani nakuja na akili yangu ya wapi? Ya shuleni. Mchungaji akisema sema mchungaji hawasimamagi. Sasa nilipokuwa mchungaji, mapigo yakaanza kufanya kunijia. Yaani unashangaa tu, mchungaji, kwani ulisimama vibaya? That's simple. So kilichokuleta kina maana sana. Wewe ni kama wale wakoma. Unatafuta wapi nikimbilie nipate maji? So Mungu amekuleta kwenye kisima. Hajakuleta kwa sababu uje uketi. Amekuleta uje tusaidiane kuchimba kisima tupate maji. So leo ulikuja huko mgonjwa, kesho unatoka huko mtumishi. Leo ulikuja umedharauliwa, kesho watoto wako watainuliwa. Pengine hata kwenye ukoo wenu hakuna mmoja ameshawahi kufanya kazi serikalini, lakini leo kupitia kisima hiki kutatokea tu. Pengine hata kama hata viongozi wa mtaa haujawahi, hata mtoto wako, hata familia mzima, hata kiongozi wa darasa hakujawahi kutokea, lakini kupitia hapa. Mungu awabariki maisha zangu, ndio mimi huyu. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mhubiri alianza kukuambia nani hana adui. Hili neno nafikiri limetoka Marekani bure kukufuata hapa jamani. Inawezekana ameona kwamba una maadui na kweli wanakutakia mabaya. Amen. Amina. Amina. Lakini Yesu akawakumbusha jambo moja, kwamba wakati Yesu amekuja na kutabiri, wangefanya nini? Wangemtambua ili wapate nini? Amani. Amen. Mungu amekuambia leo kwamba maadui wapo na kweli wapo. Hebu tuone maadui tunaowaona kwamba Kabalo ananichukia, fulani ananichukia, au sio maadui. Adui ajioneshagi. Kuna mtu ananisikia? Mama kiongozi unanisikia? Kamkorobondo. Amen. Si mko majirani. Kamkorobondo. Bwana Yesu asifiwe. Maadui wenye hawajioneshagi, wenye wamejificha ndo wengi. Kuna mtu ananisikia? Ukilala unaanza kuona wachawi wanakuangia. Yaani hao sio maadui tena, Mungu ameanza kuwafunua. Yaani Mungu ameanza kukupigania, ndio maana unaanza kuwaona. Amen. Amina. Kwa hiyo sitasema hata maneno mengi. Kila mtu ana maadui. Kanisa lina maadui. Mtawa ana maadui. Basi tusimame tuombe. Mwenye ana maadui abaki chini, lakini kama una maadui simama tuombe. Tutamrudisha hapa aliyetuletea neno. Umesikia pia kwamba ana karama ya kuombeana, ataunganisha. Mungu atusamee, kisha Mungu atupiganie na maadui na uombee wagonjwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna wimbo unasema damu ya Yesu, damu, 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 Yesu usafisha kabisa. Nguvu za shetani zimeshindwa. Nasema za shetani, hizo nguvu za shetani, kwa hiyo damu, hiyo damu ya Yesu. Kama ni mdhaifu ungesogea mbele tuombe. Sogea mbele tu tuombe na wewe. Sogea mbele tuombe. Sogea mbele tuombe. Na ngome la shetani, hizo ngome za shetani, hiyo ngome za shetani. Najua umesimama hapa ni kwa makusudi. Tunapoenda kuomba, sipendi nikusikie kimya. Tunaunganisha na maombi. Tunaunganisha na maombi. Na nitaomba watumishi wa Mungu tungesogea na huku ili tufanye hii kazi. E Mungu uliye hai, katika jina la Yesu mchana wa leo, E Mungu mwenye mamlaka na ushindi, tuko mbele ya uso wako e Bwana, tuko mbele ya rehema zako e Bwana. Nakumbuka vishindo vya ngoma vilikimbiza maadui, viliwaweka mbali, vikawakimbiza. Nami nakuja mchana wa leo nipo Kigoma, niko PEFA e Bwana, ulikuwa na kusudi mahali hapa.
Asante kwa upendo wako Bwana, jina lako likainuliwe Yesu, zidisha mchana leo Baba,
Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, ona baba huyu, ona baba yule, ona mtoto huyu, ona kaka yule, ona dada yule, amekuwa akifungwa, amekuwa kwenye vifungo, amekuwa kwenye vifungo, ametekwa muda mrefu.
unastahili Bwana, unastahili Bwana, unatosha Yesu, neema yatosha Golgotha.
Leo tunasema basi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunasambaratisha, tunachoma, tunachoma,
Asante Yesu Bwana, asante Bwana. Yesu unastahili Bwana, unastahili Bwana wa upendo. Oh, Yesu, Bwana.
Jina la Yesu.
Tujalie neema.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Tujalie neema Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Unatosha Bwana.
Kimbilio letu, mfalme wetu.
Watu washuhudie.
Ee Mungu mwenye nguvu na utukufu.
Watu wafunguliwe.
Ee Mungu mwenye mamlaka na ushindi.
Watu wafunguliwe.
Ee Mungu mwenye utukufu.
Wapokee mjiza wako.
Jina la Yesu Kristo.
Wapokee ufungulivu wako.
Jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Ewe uliyejificha ndani, ewe uliyejifungulia ndani, nakuamuru kwa jina la Yesu Kristo, inuka, achia, achia kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Jesus. Wewe unatosha Bwana. Yesu Kristo. Jifunue kwa upendo. Jifunue kwa Kwa jina la Yesu.
Achia, achia waliofungwa mateka, walioachiliwa, waliotekwa, leo tunawaweka huru.
Yesu Unastahili Bwana, unatosha.
Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Wewe unatosha Bwana. Asante kwa upendo wako Bwana. Tunakushukuru Bwana.
Oh, Mungu wewe ni mwema. Mungu wewe ni mwema. Mungu wewe ni mwema. Mungu wewe ni mwema. Wewe ni Mungu. Waliposikia vishindo vya ukoma walikimbia. Walipokimbia wakasikia vishindo, wakafikiri ni maskari, kumbe Mungu umeambatana nao.
Yesu.
Siku ya leo e Bwana, Washamu wakimbie kwa jina la Yesu.
Yesu. Yesu.
Asante e Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni baba yetu, wewe ni kimbilio, wewe ni kiongozi, wewe ni mfariji, wewe ni mponyaji e Bwana, wewe ni mponyaji e Bwana.
Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kila mahali unapokanyaga lazima uponyaji.
Kwa jina la Yesu.
Kila mahali unapoingia
Kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Moto fungue. Kwa jina la Yesu.
Ewe mhundo uliyekuwa mahali hapa, ewe pepo uliyekuwa mahali hapa, kwa jina la Yesu Kristo, achia, achia, achia katika jina la Yesu Kristo.
Moto fungue. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Hallelujah. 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 Mwambie Mungu. Mwambie Mungu.
Yes.
Mwambie Mungu. Mwambie Mungu. Mwambie Mungu. Ongea na Mungu. Ongea na Mungu. Ongea na Mungu. Mungu ni mwepesi wa kusikia maombi yako. Mungu ni mwepesi, atakusikia. Mungu atakusikia. Mungu ataambatana na moyo wako.
Jina la Yesu.
Leo utaota.
Kwa jina la Yesu.
Leo utalala vizuri. Leo utafanyia kazi tena.
Kwa jina la Yesu.
Leo ni siku ya ushuhuda.
Yesu.
Leo ni siku ya kuwekwa huru.
Yesu Kristo. Asante Bwana. Asante Yesu. Asante Bwana. Asante Yesu.
Hallelujah. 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 Basi acha niende niombe kwa ajili ya familia yako. Ee Mungu uliye hai, wewe ni Mungu mwenye nguvu na utukufu. Ee Bwana, unajua wote waliokuja mahali hapa, unajua kila mmoja aliyetenga muda wake kwa ajili ya kuja kusikia neno lako. Baba, kama uishivyo, tunaachia familia zao mbele ya uso wako, tunaachia mikoba yao ndani ya mikono yako.
Ulinzi wako Bwana utamalaki ndani yao. Asante kwa maana wewe ni mwema. Asante kwa maana wewe ni mtakatifu. Asante kwa maana wewe ni kiongozi. Kuna wengine wameleta mahitaji ya ukombozi. Kuna wengine wameleta mahitaji ya watu ambao wako mahali hapa. Kuna wengine wameleta shida za nyumba zao. Kuna mwingine ndoa imekuwa ndio mwiba mkubwa, msiba mkubwa. Kuna wengine mume amekuwa ndio kituko. Kuna mwingine mke amekuwa ndio kituko. Kuna wengine na watoto. Kuna dada yule anayetafuta mchumba. Kuna kaka yule anayetafuta mchumba.
Yes. Yes.
Waonekanie Yesu. Waonekanie Yesu. Waonekanie Yesu.
Yes.
Haijalishi walifungwa, lakini waonekana ndani yao. Kuanzia leo, e Bwana, na hata na milele na milele.
Yesu.
Maisha yao iwe ushuhuda kwao. Maisha yao ionekane kwao. Neema yako ionekane kwao. Baraka zako zionekane kwao. Utukufu wako uonekane kwao.
Jina.
Tunatangaza ushindi leo. Tunatangaza na amani leo. Na damu ya Yesu Kristo itamalaki kila mahali, ionekane kila mahali, itawale kila mahali, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Hallelujah. Thank you, Lord. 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 Thank you, Jesus. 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 Thank you, Jesus.